Takribani watu 36 wameuawa na wengine zaidi ya 85 kujeruhiwa wakati treni mbili zilipogongana kaskazini mwa Ugiriki Jumanne usiku. Huduma ya zimamoto ya Ugiriki inasema. Msemaji Vasilis Vathakoginias alisema katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba treni ya abiria ilikuwa imebeba zaidi ya watu 350. Iligongana na treni ya mizigo muda mfupi kabla ya saa 6 usiku kwa saa za huko katika eneo la Tempi. Ni katikati mwa Ugiriki karibu na jiji la Larissa. Treni ya abiria ilikuwa ikisafiri kutoka Athens kwenda Thessaloniki. Waokoaji bado wako katika harakati za kutambua waliokufa. Vathakoginias alisema katika taarifa mpya na kuongeza kuwa wazima moto 150 na waokoaji wapo eneo la tukio ya ajali. Mpaka kufikia sasa watu 66 wanatibiwa hospitali na 6 wapo katika hali ya mahututi, huku abiria wengi wa kwenye ajali hiyo wakiripotiwa kuwa ni vijana. Wengi wa watu waliokuwemo kwenye treni walikuwa ni vijana. Apostolos Komnos, mkuu wa ICU katika hospitali kuu ya Larissa, ambapo wale walio na majeraha wanatibiwa, aliviambia vyombo vya habari.